Ni vizuri nikaweza kukutayarisha kwa sababu ya hiyo siku ya Bwana. Basi ikiwa ndiyo siku yetu ya mwisho leo.
The same for 100 Kenyan shillings. Hello guys and welcome back to the channel. If you are new here, welcome. My name is Robinson. Today is a very beautiful day. Today we are disembarking on a very long journey. Hii mwaka ni the first time tunarudi Kikuyu constituency. The last time ilikuwa Kikuyu constituency, I think ilikuwa 2024. So hii ni mara yangu ya kwanza hii mwaka. And as you have seen by the title, today we are going to Kinoo. Kinoo is located just 15 kilometers kutoka Nairobi CBD. Na nimewaambia it is in Kikuyu constituency. Alafu nimeangalia nikaona jina Kinoo ilitokana na warrior fulani alikuwa anakaa huko hizo area kwa anaitwa Kinoo. I'm not sure, but kama unajua anything else aside from that unaweza comment hapo chini. So saa hii tuko Kiambu County, tuko mbali kidogo, tunataka kushika Thika Road, imekaribiana na Uthiru, alafu iko along Nairobi Nakuru Highway. So tutapita kwanza Kangemi, tuende Uthiru, alafu finally tuingie Kinoo, and I hope you'll enjoy this video. So with that said and done, na hiyo mawingu inakaa poa. So with that said and done, take this time to hit that like button, take this time to hit that share button, na most importantly, usikose kufinya hiyo subscribe button. And with that said and done, see you in Kinoo, Kikuyu constituency, Kiambu County, in the Great Republic of Kenya. Weather ya leo ni mvua na tumejihami na magambut. Yeah. Safari itakuwa refu sana. So sit back, relax and enjoy. Haya, in like 40 minutes, hii imekuwa refu. Tushafika Kinoo, Kikuyu constituency, Kiambu County, 15 kilometers kutoka Nairobi CBD. Tuko karibu na Nairobi Nakuru Highway. Na ndio hiyo Kinoo hapo mbele. Weather iko cool, hewa ni safi. Acha tuoneshe vile hii mtaa inakaa and I hope you'll enjoy this video.
Hello guys and welcome back to Robinson Adventures. In today's video, we are diving into the vibrant and growing town of Kinoo, located in Kiambu County, Kikuyu constituency. Kinoo is just 15 kilometers from Nairobi's Central Business District, making it an ideal spot for those who want to be close to the city without actually living in the hustle and bustle of Nairobi itself. Kinoo is nestled in the Nairobi metropolis, strategically located along the Nairobi-Nakuru Highway. This prime location gives the town easy access to the capital city while still maintaining its suburban charm. Whether you are commuting or just exploring, Kinoo offers the perfect balance between the city's energy and the serenity of residential living. What makes Kinoo truly unique is the fact that it's a town that never sleeps. With a market that operates 18 hours a day, you can expect a steady flow of activity and a place full of energy at all times. From early morning until late in the evening, the market serves the residents and commuters alike, making it a vital part of daily life here. Mtaona hiyo market hapo mbele, so stay tuned. One of the things I love about Kinoo is its diversity. The town is home to people from all walks of life and different tribes, creating a vibrant mix of cultures that coexist harmoniously. Named after a Kikuyu warrior, Kinoo has a rich history and a strong sense of community that's palpable when you walk through the streets. However, as with any growing town, there are some challenges. Some residents have raised concerns about safety, particularly around the dark underpass, where reports of petty theft and phone snatching have surfaced. Areas with insufficient street lighting have become hotspots for insecurity, while well-lit areas tend to be safer. This highlights the need for better lighting infrastructure to improve safety in these key areas. Despite these challenges, Kinoo remains a very green and clean town. The environment here is refreshing with plenty of trees and open spaces that contribute to the town's calm and peaceful vibe. It's also home to modern, affordable apartments that stand out in comparison to other estates in Nairobi. This makes it a desirable option for middle-class families who want to live near the city but don't want to deal with the high urban costs. We, nakwambia hii place si inakaa poa sana. Tumezunguka almost half of Kinoo, tukakuja hii side, lakini ile side si Kinoo, sijui tumeambiwa kunaitwa Gakondu. Gakondu. Wamesema inaitwa Gakondu ama nini? Tumeambiwa ile area inaitwa sijui ni Gakondu. But overall nakwambia hii place ni poa. It's a middle income area. Inakaa vizuri sana, ni safi, hewa ni safi, alafu place yenyewe ni milima na mabonde, yani unaona tu huko chini Zile ni neighborhoods ziko huko chini, so place yenyewe you go up and down. So far so good, nimefurahia, ni kusafi, population kidogo, kuna ka fancy. Inanikumbusha area ya Thindigua somehow na Roysambu, though Roysambu iko na population kubwa, so ni place ingine poa sana. Saa hii tumezunguka side ya chini, tukakuja na hii kanjia umeona kameteremka na huku hivyo. Apartment huku ziko very modern na zinakaa poa sana. Na bado kitu kingine nimesahau, hii area iko green. Yaani kuko na miti, especially hii side ya na chini kuko na miti kila mahali. Yaani wewe umeona ama wewe ambaye umeonaje hii place?
We, like I can't believe my eyes. Hii place iko fine, iko poa. Huku watu wametulia.
By the way wako na lami ingine, infrastructure nayo iko poa. Like lami yenye iko huku, acha tu, like iko superb. When it comes to infrastructure, Kinoo stands out with its well-maintained roads, as nearly the entire town is tarmacked. This makes getting around easy and convenient, whether you are walking, driving or using public transport. If you are a foodie kama mimi, you are in luck as Kinoo offers several vibandaskis where you can grab delicious local meals at affordable prices. There are also supermarkets available for your daily shopping needs. Also, before nisahau, hii njia mnaona tunapitia sahi, ukienda nao mpaka mwisho itatupeleka mpaka ile mtaa yenye tutaenda next, inajulikana kama Regen. Regen is one of the most requested videos, so stick around, utaona vile hiyo place inakaa. Yani inakaa poa sana, haijachana mbali sana na Kinoo. Niliwaambia Kinoo imepakana na Uthiru, bado imepakana na Regen. Another thing, Kinoo imeseparatiwa na Nairobi Nakuru Highway. Tulikuanga Kinoo on your left kama unatoka Tao, na sahi tunaenda Kinoo on your right kama unatoka Tao bado. Na hii side ndio iko na KinooMarket, na bado hii side ndio iko more bustling as compare na hiyo side ingine. Hiyo side ingine iko more of residential, so kama unataka kurent unaweza enda hiyo side ingine on your left kama unatoka Nairobi. Na bado kama unataka place yenye imetulia, hiyo side ingine ni place naweza recommend. But kama unapendanga place yenye iko bustling, unataka kukuwa Na tumakelele kidogo. Kama unapenda place ni ukitoka nje unapata kuko na vibandaski, unaweza nunua small chapo nje, unaweza chapiwa tu mayai. Hii side ingine ndio iko na activities. Unaona kuna msee wa miwa hapo, bado ndio iko na supermarkets. So hii side ingine sasa ndio iko lively na ndio bado population iko mob as compared na hiyo side ingine. That being said, the cost of vegetables in Kinoo can be a little on the higher side compared to other areas, which might be a bit of a challenge for some residents. However, with everything else the town offers, it remains a great place to live for those looking for a middle income residential area close to Nairobi. Lakini ukikuja unafaa kuwa aware hii place iko a little bit expensive. Saa hii ndio tunaingia kwa soko.
Tukiongea juu ya kutembea na Mungu, mwezi huu patia neema ya kuweza kuongea juu ya siku ya Bwana, the day of the Lord. Maana tunapoendelea na maisha yetu ni vizuri tukaweza kukumbuka ya kwamba siku ya Bwana nikaweza kukutayarisha kwa sababu ya hiyo siku ya Bwana. Basi ikiwa ndio siku yetu ya mwisho, leo ndio naweka tamati ya huu ujumbe, ili tunapoendelea we March ikaweza kumalizika vizuri, naye April nitakuwa nikiongea
Ni aje? Ni wapi naweza pata malenge? Eh? Ah, malenge. Eh.
juu ya Pasaka, maana tutakuwa tukikumbuka juu ya Pasaka. Kwa hivyo mwezi wa April mambo mengi ambayo nitakuwa nikiongea ni juu ya Pasaka, maana ndio holiday ambayo tutakuwa tukishangilia, na kwa hivyo ujiandae kwa sababu ya mwezi wa April, na ninajua ya kwamba tutaweza kubarikiwa.
Oh ya, kama hizi. Asante. Unauzaje malenge? Eh.
Ingia nami katika kitabu cha Mathayo, pahali ambapo tulimalizia
We, 400. Hey, that's ni expensive. Expensive. Hii ndio soko ya Kinoo.
siku ya Jumatano.
Kuna soko ingine?
Mathayo ni 25 kutoka mstari wa 14.
Oh. We, 400 ni expensive. Hizi ndio ziko, ndio maana iko expensive.
Last time tulifika mstari wa 15, nilikuwa naongea juu ya wanawali, the virgin, the 10 virgins, ambao wengi walikuwa ni wapumbavu na watano walikuwa ni werevu.
Oh. Oh, okay. Sawa, asante lakini.
Siku ya leo natoka pale naingia mstari wa 14 ili tukaweza kusikia vile Mungu atatunenea.
So hii ndio soko ya Kinoo. Sio kubwa vile, ni ndogo. Hebu tuangalie side ya na juu.
Biblia inasema Matthew 25 from verse 14, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri.
Hii ni side ya na nyuma.
Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake.
Huku nikaa kunauzwa makaa ama ni nini?
Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake.
So soko sio kubwa vile, soko ni ndogo. Si unaona? Soko si kubwa, soko ni ndogo. Typical soko za Kiambu County lazima upate watu ukihubiriwa.
Mara yule alipopokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5.
Haya.
Vile vile na yule mwenye 2, yeye
Hapana. Huku tena ni expensive. Soko ni expensive. Lakini place yenyewe inakaa poa. Si ndio? Ile place yenyewe inakaa poa sana. Kasoko ni kadogo. I think ni ka expensive. Hii area ni middle income area. So unapata food prices, especially vegetables, they are quite expensive. Alafu bado kuko na Kinoo mbili, kuko na hiyo iko hiyo side nyingine ya lami na kuna hii iko side nyingine ya lami. So sasa hii ndio tunataka kuzunguka tuone kama tutapata place poa. Niaje? Hii ni hoteli? Kuko na food gani na gani?
Kuna pilau, posho na chapo.
Aha. Pilau ni ngapi?
100.
Haya, tupe pilau. Iko na kasalad? Haya. Tupe, tukae wapi hapa?
Nani safi nini? Pilau bado.
Haya. Haya. So saa hii tumepata ka place, tumeitisha pilau for 100 Kenyan shillings, ndio tunangoja iletwe. Sana. Haya, tushapata food. Acha tuonje tusikie vile inaonja. The same for 100 Kenyan shillings. Hiyo kachumbari ina slap. Ina slap. Very sweet. Haya.
Juice ni pesa ngapi?
60. Ni ya nini na nini iko?
Kuna miwa ginger lime, kuna miwa ginger lime turmeric garlic.
Ati kuko na?
Miwa na ginger na lime.
Miwa ginger na lime.
Yeah.
Na miwa turmeric na
Garlic.
we na slap. Huku ni Kinoo. Oh.
Oh, si wa huku.
Ah, mimi si huku.
Hii ndio Kinoo town.
Huku rent iko aje?
Sana sana nyingi zinachezea 10.
Bed sitter 10. Oh, but ni affordable. Sema na one bedroom?
One bedroom. 13, 14, 15.
13, 14, 15. We.
Zenye ziko tu kwa barabara.
Unauzaje ngwashe?
Ngwashe ni 100 customer. Na unaona ni ngwashe fresh.
Haya. Nayo red ya. Chachukue.
Sawa.
Ni ngapi? Au umesema so? Nikutumie. Yo.
Ma.
So tumenunua hii for 100 Kenyan shillings. Haya.
Unajua
Kama tu vile mmesikia, rent huku ina depend na location mahali huko. Kama uko karibu na barabara, expensive.
kama uko huku karibu na barabara, karibu na market, ndio rent inakuwa expensive. But ukiwa uko na huku ndani ndani kwa mashambani, rent inakuwa
Very affordable. So acha tuchomoke na kuko na vitu tumeongea na residents kadhaa, isipokuwa tu ni vile kamera imeisha moto, but tumeongea na Certain lady mwe tumekunywa juice kwake akatuambia hii place iko poa, kuko na area ziko affordable, especially kama unatafuta mahali pa kurent, especially huku kando ya karibu na barabara it's quite expensive. Juu mnaona hizo apartment ziko nyuma yetu, ni hizi modern. Alafu tena akatuambia kitu ingine which nilikuwa nimeona in terms of security, ametuambia hii place sio safe vile, ina depend uko wapi, na most especially hizi areas zenye hazina street lights kuko na insecurity sana. Si umesikia hivyo? But kama unakaa Kinoo unaweza comment down below utuambie, but hii ni maoni ya local na bado maoni ya niliona bado nikifanya research nikikuja hii area. But overall ni place ingine poa sana, nimeienjoy. Tumekunywa juice, tumeenda kwa kasoko kadogo, tukakula pilau iko na nyama mbili, but tumeenjoy and I hope you've enjoyed the video as well.
Very sweet.
And if you did, don't forget to hit that like button, don't forget to hit that share button, and most importantly usikose kufinya hiyo subscribe button. Also, if you want to support the channel, you can use the M-Pesa number down below. Sahi ndio tunataka kushika hiyo barabara turudi, ni mbali sana, it's quite a distance, lakini thank God juu imewaka, so hatuna nini anything itatu distract kwa barabara. So with that said and done, see you in the next town.